Hii ni episodi ya 35. Kwa wale ambao hawajaifuatilia vizuri series yetu pendwa ya msitu, basi mnapaswa kuwa na sisi kuanzia sasa ili kupata uondo wote wa movie kali kali kama hizi.
Kwa wale ambao hawajafanikiwa kuiangalia series hii ya msitu, basi nawaambia kwamba msikae mbali sana, mmepitwa na vitu vingi sana. Bana, Tanzania hii ni movie ambayo imeonekana ni best sana katika
Katika issue nzima na radha nzima ya matukio bana, haujawahi kuona movie kama hii. So Snake Boy bana, hii ni The Forest.
Msitu.
Ah, baba we. Huku bana tunamuona huyu binti anaitwa Flaviana akizidi kuongea na Albert huku akimwomba msamaha sana. Albert, naomba unisamehe mpenzi wangu. Najua tamaa ziliniingia. Sikuwa na makusudi ya kufanya hicho nilichokifanya. Huku akimwangalia Flaviana anazidi kuomba msamaha kwa Albert. Albert, nakupenda sana. Nisichoficha ni kwamba kweli mimi na mimba yako. Isipokuwa nilitaka kuingia na tamaa tu ya kutaka kuitoa hii mimba, lakini nimegundua kwamba wewe ni baba bora sana wa mwanangu. Albert, nisichokuficha ni kukuambia tu kwamba nakupenda sana. Na mimi tumboni mwako nina mwanao. Natamani uwe baba bora kwa mwanangu. Albert, nakuomba usikae mbali na mimi, na hata kama utaondoka basi hakikisha unarudi kwa ajili yangu, maana mimi ni mwanamke ambaye nakupenda sana. Nilikuamini kwa muda mfupi, usiache kunikumbuka hata ukiwa mbali na mimi. Haya yalikuwa ni maneno ya Flaviana akimwambia Albert mpenzi wake, akizidi kumsihi kuwa kama utaondoka basi amini nyuma huku umemwacha mwanamke anayekupenda sana na hawezi kuishi bila wewe, na anaamini kuwa wewe ndo baba bora wa mwanaye.
Albert anabidi kumwambia sasa, ni kweli nimekusamehe, lakini najisikia vibaya sana pale napokumbuka kwamba ulitaka kumtoa mwanangu kisa tu kuniamini. Flaviana, ni kweli na mapungufu mengi sana, sijakamilika. Ninachokuahidi, natamani kuja kuwa baba bora wa mwanangu. Naamini aliyoko tumboni mwako ni mtoto mwenye kipaji kikubwa sana kama cha baba yake. Huenda tukamzaa Kanumba mwingine hapa nchini Tanzania. Mimi ni director, mimi ni mwalimu, mimi ni mwandishi. Hii professional nilionayo ni kubwa sana, naamini.
Naamini mwanangu atarisi vitu vingi sana kutoka kwangu. Flaviana, tumekutana si kwa nguvu zetu, bali kwa nguvu za Mwenyezi Mungu. Flaviana anatabasamu. Flaviana, itoshe kusema kwamba mimi nakupenda na wewe ndio mama wa mwanangu. Karibu kifuani kwangu.
Huku upande wa pili bwana, tunamuona J4 akiwa amekaa nje na Jessica wakiendelea kupiga stori mbili tatu za hapa na pale. Ghafla Bernardo anafika eneo hilo, anakunguta begi lake. Jamani, mimi naondoka. Huu ni mguu wa kutoka, si mguu wa kubaki ndani. Nimeamua kurudi mjini, na haya ndo maamuzi yangu. Jana nilichokisema nilikuwa nimekimaanisha. Sidhani kama kuna wajibu wa mimi kuendelea kubaki hapa. Ewe bwana, ni hatari, ni noma sana. Katikati ya msitu kuna mtu mmoja anashuka huku akiwa amelindwa na vitu vya ajabu, huku akifuka moshi mwekundu fulani hivi.
Akiwa anafuka moshi wa
Anaonekana kuna jambo ambalo limemfanya afike katikati ya msitu huo. Kwa mbele anaonekana Juna naye anafika. Jamaa anaonekana kuwa na watu nyuma yake, walinzi kama watatu hivi. Bana, ndani ya msitu nahitaji kuona jambo kwa mara nyingine. Nini kihappen ndani ya msitu huu?
Kunaonekana kumekuwa na ugeni mpya kabisa ndani ya msitu huo, na ugeni huu so
Inaonekana kuna ujio mgeni kabisa, ugeni wa kawaida. Arjuna anasimama mbele yao, anawaambia msisubutu kupiga hatua yoyote, kusogea sehemu yoyote ndani ya msitu huu. Huyu bwana anaitwa Kagoma anamwambia, unadhani mimi nishawahi kuzuilika?
anaitwa
Sijawahi kuzuilika hata kidogo. Anawaangalia vijana wake. Hebu ngoja kwanza nikupatie hizi ngoma ucheze nazo. Kama utaziweza basi ninaweza kuzungumza na wewe. Anarudi nyuma kidogo. Bana hawa vijana walikuwa na jazia fulani hivi, wanakuja kimango kimango kimango. Wanasimama kumwangalia binti, binti anaangalia. Huko Kagoma akimwangalia binti yake anamwambia fanyeni kazi, anapotea. Yayu. Wanajinyoosha vijana bwana. Huko binti anakaa pembeni kuangalia mapambano yanaendaje. Ni ndani ya msitu huu The Forest. Hii bwana sio ya kukosa, ni series ya moto sana nchini Tanzania. Wameamua kufanya kitu kikubwa sana. Huku tunamuona mzee Lachi, msimamizi wa msitu huu akiwa nyumbani anaendelea na shughuli zake za hapa na pale. Hisia inampeleka mbali. Ndani ya msitu wangu kuna kitu gani?
Akiwa anaangalia msituni, kuhisi kuna jambo nyuma yake, ana ugeni umeshakufika.
Huyu ndio msimamizi wa msitu huu. Nyuma anahisi kuna kitu, anavyoshtuka kugeuka anamuona Kagoma. Anamjua huyu mtu ni mashine, ni waya ya umeme. Anamuita Rachi, anamuita Kagoma. Huku akimshangaa. Ni kwa nini upo kwenye ardhi yetu siku ya leo? Kuna shida gani kubwa ambayo imekufanya ufike hapa?
Anamwambia shida ipo. Anamwangalia msituni, anamwambia wala usihangaike kuangalia msituni. Kuna vijana wangu wanarekebisha vitu ambavyo viko sawa kuwa sawa. Najua taratibu zote na tamaduni za msitu, kwa hiyo kuwa na amani. Sitoharibu kitu chochote isipokuwa nimefika hapa kuja kujua mwafaka wa tiba asilia ambao mmeishikilia ndani ya msitu huo. Kuna waganga wengi ambao nimewatengeneza mimi kwa mkono wangu. Naamini wamekosea na mmewashikilia ndani ya msitu huo. Je, unafikiria kuhusu wanakijiji wanapata vipi matibabu? Nahitaji kukuambia kitu kimoja. Nahitaji kupata hatima ya hao watu ambao wameshikiliwa ndani ya msitu. Tofauti na hapo, basi na mimi nitakuwa na jambo langu juu yenu. Lachi, wale watu walikosea na kuwepo ndani ya msitu ni maamuzi ya msitu, so mimi nadhani unajua taratibu zote za msitu huu. Mtu yote anapokosea alienda kinyume na masharti, basi lazima wajibike. Sasa hilo liko nje na uwezo wangu. Kagoma anamwangalia Rachi huku akijielezea. Kagoma anamwambia Rachi, nakufahamu vyema, nakufahamu msitu huu vyema, ni msitu wa babako na wewe ndio msimamizi. Yote yanayoendelea humu ndani unahusika kwa namna nyingine. Sasa ipo hivi, angalia lisije likatokea jivu tena likatokea jivu lenye kutawanyika, maana nipo hapa kutaka kujua hatima ya hizo tiba asilia za kijiji hiki. Na kama unavyojua wanakijiji wa kijiji hiki wanapata tiba kubwa sana kupitia watabibu na hawa waganga ambao washikilia humu ndani ya msitu. Basi nahitaji watoke ndani ya msitu huo, isipokuwa ni iwe kwa upendo wenu. Naomba waachiwe watoke ndani ya msitu huo. Hii iwe kwa hiari yenu, isije kuwa kwa jinsi ninavyotaka mimi. Kisha anaondoka. Racha anageuka kumwangalia huku akifikiria. Kagoma, ni kwa muda mrefu sana sijakutia katika macho yangu. Napata tu storia zako na simulizi zako kwamba unapofika sehemu kuna jambo linaenda kutokea. Huku upande wa pili vijana wa yule Kagoma bana wanashikamana namna hiyo kwa kutengeneza umbo moja kubwa sana, inatokea bonge moja la sneki ambao lilofanya hadi kuwavua nguo zao kuzitupa pembeni. Binti ya Juna anatikisa kichwa huku akisema kwamba oh, nzuri, nimeipenda. Basi ngoja tuoneshane umwamba. Na yeye anajiandaa huyo bana anabadilika kuja kuwa mtu mweusi, mara joka hili hapa jeusi bana nilikwambia hii sio snake boy bana hii ni The Forest msitu. Check speed ya nyoka wanavyopambana huku msituni wakiwa wanagombana. Huku pembeni dada mtu akiwa anaangalia vijana wake wanapambana na shughuli nzima ya huyu nyoka mweusi. Anatikisa kichwa anasema yes bana, vita ilikuwa ni ya moto. Cheki mtu anavyoanguka katikati ya msitu bana. Ni patashika nguo kuchanika. Cheki hao nyoka walivyokamiana. Cheki bana, hii vita haijawahi kutokea. Ni The Forest msitu. Usipange kukosa. Kwa yule ambaye hujafuatilia hii series, basi nakushauri kaifuatilia episode ya kwanza mpaka ya 35. Na mimi leo hii nakuletea episode hii ya 35 kwa minajili tu ya kutaka kukufurahisha kwamba tuko pamoja. Hii ni episode ya 35 ambayo inafunga kwenye season 2 ya The Forest msitu. Vita ilikuwa ni moto, vita ilikuwa ni kubwa sana. Hatimaye nyoka mweusi anazidiwa na anguka chini, ambayo ndio binti ya Juna. Bana, ni noma. Anajikuta ameumia, anataka kuinuka chini, anagundua kabisa kwamba hawa watu wana nguvu kubwa wanamzidi. Huku pembeni dada mtu anatikisa kichwa anasema yes, joka linasogea kwenda kummaliza. Anasogea. Ghafla linahisi kitu. Nini? Ardhi inatetemeka. Kuna nini? Bana, ardhi inapasuka namna hiyo inakuja. Huyo ni nyoka mkubwa sana. Bana, hajawahi kutokea hivi vita bana. Kwa mara nyingine nakwambia hii movie ni moto, ni noma sana. Usiache kuifuatilia bana. Check ilivyo movie, check hiyo joka. Ilikuja joka moja kubwa sana.
Vipi? Vipi?
Kama mmeshindwa, niacheni niende mimi.
Hapana, huu moto hatuuwezi. Tuondokeni.
Anabadilika kuwa binadamu bwana, anakuwa binti mzuri mrembo mrembwende. Alivalia mavazi ya bluu. Aha, msitu bwana una vitu vya moto. Hebu cheki anavyomwangalia. Afu anageuka kuangalia anavyoondoka, kisha anasogea alipo. Hii ilikuwa ni vita ya majoka. Kila mtu alipo ndani ya msitu huu bwana sio haba. Anamwambia pole sana, lakini pia niwapongeze kwa majukumu mnayofanya. Binti anamwambia nashukuru, japo umefika kwa kuchelewa. Asante. Lakini pia na imani najivunia kuwepo na nyinyi. Huu ni msimu wangu, nimekuja kwenye majukumu yangu. Nahitaji sasa uende nyumbani ukapumzike, ila na taarifa zangu naomba umfikishie Juna, namsalimia sana. Anamwambia sawa, nimemfikishia, usijali. Lakini pia nahitaji nikuache na majukumu mema. Kama nitahitajika basi usisite kuniita, nipo pamoja na wewe. Anaondoka namna hiyo. Hiyo ndo The Forest, msitu bwana. Inaonekana ilikuwa ni ya moto sana.